Ulizungumza kipindi kilichopita, ulisema unajiona kabisa haujafika kwenye kiwango kile ambacho umetarajia msimu mpaka sasa unajiona ni Max yule ambaye ulikuwa unajitegemea?
Nadhani niko vizuri, labda statistic ndo labda hazipo nzuri sana. Nina goli 5 na assist 5. Ningependa kufanya zaidi, lakini hiyo ndo ninacho sasa hivi na ikipokea kwa uzuri na naendelea kupambana kwa ajili ya hizo mechi 6 zilizobaki. Nadhani nitafanikiwa kufanya.
Unaonekana unapambana sana. Nani anakupa motisha zaidi ya kupambana kila siku na unaenda kufanya vizuri?
Nilipotoka nikiangalia nyuma hivi, yani sioni namna gani nikiingia uwanjani nikipata na chance hiyo ya kucheza kwenye timu hii kubwa kama hii, niingie uwanjani alafu niingie kinyonge. Nimetoka mbali sana mpaka nilipofika hapa leo na sioni kuchoka, sitaki kuchoka. Sitaki kuchoka.
Ulikotoka nini hasa kinakusukuma labda? Unaweza ukatuambia?
Hayo ni maisha ya private, lakini nimetoka mbali na nilipofika hapa leo ni Mungu amenisaidia sana. So, mimi nikipata hata dakika moja uwanjani nitacheza kama kesho hamna mechi tena.
Ukipata
Hata dakika moja uwanjani nitacheza kama kesho hamna mechi tena.
utacheza. Bwana, natamani kujua Maxi Mpia Nzengeli na I think someone Kabuta.
Kibuta.
Kibuta. Ni mkoje?
Is my young brother, tumetoka wote Kongo na nampenda sana. Kwanza kesho anakuja nyumbani.
Anakuja kesho nyumbani.
Anakuja nyumbani, ana likizo kidogo aliniambia. Ni mdogo wangu ambao tumejuana naye toka mwaka 2017 hivi. Ni mdogo wangu, tunaishi pamoja. Mtu ambaye nampenda na najua pia ananipenda. Tunaendelea kujipa moyo wote kwa kuwa pia tumekuja kwenye nchi ya watu, sisi ni wageni lakini tayari tuko wa Tanzania.
Kitu ambacho kinanifurahisha zaidi ni kuona Maxi Mpia Nzengeli kila rafiki yake atakayekuwa kama ni Mkristo basi atamweka karibu na kanisa. Au nimeona tofauti hicho? Pengine wewe unaona nini zaidi?
Hapana. Ni vizuri. Unajua kwenye maisha lazima uamini na kitu. Kwa kuwa mimi naamini na kwamba naamini katika Mungu, vya kwangu au wa kwangu nitawavuta kwenye njia yangu kwa kweli.
Kwa unawaambia nini sasa wale ambao wanaamini Maxi Mpia Nzengeli pia naye anaamini katika Mungu?
Yeah. Twende tukasali, tukaombe Mungu na tutaendelea kuwa bora zaidi.
Aya, sasa shukrani sana.
Haikuwahi kuwa mdogo na pressure tayari ni kitu ambacho tunaishi nacho, so ni fresh kwetu, tutaendelea kupambana ili kutimiza malengo ya timu kwanza.
Kwenye mechi hizi za mwisho wa msimu mkiwa mnataka kutetea taji lenu kama Young Africans, nini hasa huwa mnaambiana kama wachezaji mkiwa mnaelekea kwenye mechi?
Kwanza tunajimotivate sana yenyewe ndani, hata pia ndani ule chumbani, hata pia ndani hapo uwanjani ni kujimotivate, kuweka intensity muda wote. Atakayekuwa chini wote tunamsupport, tunamshtua, tunamvutavuta hivi ili
Mnampush, mnamwamsha.
hata kama ni mimi wenzangu pia wananiamsha.
Hey, wake up.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajimotivate kwanza sana sisi wenyewe kama timu.
Mkitoka kupoteza mfano mechi dhidi ya Dodoma, mlidominate kila kitu, mlikuwa mnaongoza, mkaonekana kabisa ushindi upo upande wenu. Kutoka kupoteza mechi kama ile mkiwa mnajua kwamba mpinzani wenu naye nyuma anawatazama vizuri, huwa inaongeza pressure kiasi gani kwamba mashabiki pia wataongea na vitu kama hivyo?
Unajua kuna jamaa moja hivi anaitwa Engineer Hersi. Anajua kuongea vizuri sana. Baada ya hiyo mechi aliingia kabisa chumbani akaongea. Kwa mimi kama mimi haikuwa tena ngumu zaidi baada ya yeye
Kuja kuongea na nyie.
kuja kuongea. Unajua kupoteza mechi ni kitu ambacho hakuna mtu anakifurahia. Hata mimi mwenyewe nimekuwa disappoint. Lakini ndio hivyo, matokeo lazima tuyakubali Na hapa ni kubaki ni kufocus na hizi mechi sita zilizobaki ili tumalize vizuri.
Pengine watu wanaamini kwamba injinia huwa ni mkali, labda akija vyumbani mkiwa mmepoteza mechi, huwa ana advice kitu gani kikubwa mno?
Boss always anachukua upande wa wachezaji wake. Toka niko hapa sijawahi kuona amemind. Sijawahi.
So, moment ipi ilikuwa ngumu zaidi msimu huu Maxi Mpia Nzengeli?
Nadhani ni moment tu ya hapa karibuni kwa sababu msimu toka alianza tuliwahi kupoteza mechi. Tumekuja kupoteza tu mechi hapa karibuni. Kwa hiyo nadhani ni moment ambayo imetugusa.
Mbio za ubingwa unazizungumziaje? Mnaongoza pale gap la alama 2 dhidi ya Simba, lakini kuna ile panda shuka ya msimamo wao, wakiwahi kucheza watakaa juu, kama wakishinda nyie mtasubiri, mkicheza mkishinda mnakaa juu.
Ni ngumu na sio rahisi. Sisi umuhimu tujifocus na sisi wenyewe, hatuwezi kufocus na kile ambacho sio yetu. Kwa hiyo sisi tunajifocus hapa kwetu kwanza kabla ya kuangalia wengine.
Max, umekuwa moja ya nyota ambao wameifunga Simba mara kadhaa kwenye misimu iliyopita, kwenye ile ya 5, kwenye ile ya 2, umefanya hivyo, lakini msimu huu imekuwa tofauti. Kwenye mechi 3 ambazo mmekutana hujafanikiwa kumfunga Simba. Pengine kuna kitu unakiona kwa mpinzani wenu ambaye pia ni mshindani wenu mkubwa kwenye ligi kimeongezeka msimu huu?
Wameongeza kitimu, wameimprove. Ni kitu ambacho ni kizuri kwanza kwa ushindani, na mimi kama mchezaji sina shida nao.
Max, umeokoka?
Nimeokoka.
Acha basi.
Nimeokoka dada.
Umeokoka. Unaonekana moja ya watu ambao wanawa encourage sana Prince Dube, Okello na wachezaji wengine kwamba tukifunga kuna namna tukamkumbuke Mungu.
Unajua Okello unaishi naye chumba moja. Wewe unaona muda anaochukua Biblia yake asome, na mimi naochukua kwangu nisome. Kwa hiyo tupo naye karibia muda mwingi. Prince ni mtu ambao tayari tuna msimu zaidi ya moja, tunaenda kwa msimu wa pili sasa hivi, tuko pamoja naye. Kuna namna unajua mtu akiwa anasali utajua tu.
Mtu akiwa na Mungu ndani yake. Nini unawaambia mashabiki wa Young Africans msimu huu? Bila shaka mnafahamu kwamba wana pressure na wanatamani mchukue hili kombe msimu huu.
Waendelee kusapoti timu, na sisi kama wachezaji ambao tuko ndani tutaendelea pia kupambana kwa ajili ya timu. Umuhimu ni timu kwanza, sio mimi, sio Okello, sio Prince, sio Mdasi, sio Duke, sio labda boss kule nani kule, lakini ni timu kwanza.
Ali.
Kwa hiyo timu inapita first, kwa waendelee kusapoti timu.
Kuna namna jana ulikosa goli hivi ukawa kama umeghafirika dhidi ya Simba.
Yani mara ya pili nakosa kichwa kabisa, ting inaenda nje.
Yaani ukagusa nyasi na nini hapa?
Nilikuwa nanung'unika tu naongea, unajua sometime uwanjani ikifika labda umefanya makosa au kuna kitu umeona hakijaenda sawa, piga magoti unaomba kidogo, unatoa hata neno mbili pale, nadhani inasaidia sana.
God, why me? Unasema God, why me?
Why me? Mungu mwenyewe anajua kabisa amenichagua mpaka nimefika hapa leo kwa ina yeah.
There is something good.
Maxi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.